Hali gani mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini? Mimi ni Janet Mesomapya ninayekuletea uchambuzi wa magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ni matumaini yangu u mzima mwenye afya njema kabisa. Na leo tutaanza moja kwa moja kwa mwandishi wa gazeti la Thecitizen John Namkwahe, ambao kamera itamfuata alipo kutuelezea nini wamekuandalia kwa siku ya leo kwa ajili yako. Usiondoke.
Gazeti la Thecitizen siku ya leo lina habari mbalimbali, na habari ya kwanza ni kuhusiana na jumuiya ya dhehebu ya Ismailia ambapo jana imesherehekea miaka 60 ya kuchaguliwa kwa kiongozi au imamu wa dhehebu hili. Sasa gazeti lako la Thecitizen inakuja na uchambuzi namna gani ambavyo jumuiya hii au dhehebu hili limekuwa likishirikiana kwa karibu zaidi na serikali ya Tanzania katika kutatua mambo mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Na habari ya pili ni kuhusiana na hatua ya serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Wazee, ambapo sasa serikali itaanza kununua dawa moja kwa moja kutoka kwa watengenezaji badala ya kununua hizi dawa kwa madalali kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Na kwa upande wa habari za michezo, gazeti la Thecitizen linakupa habari kuhusiana na agizo ambalo amelitoa waziri wa michezo na burudani, Waziri Harrison Mwakyembe kwa viongozi wa michezo nchini, ambapo amewataka viongozi wa michezo nchini waache kujihusisha na shughuli za rushwa. Badala yake amewataka viongozi hawa wajikite zaidi katika kuendeleza michezo mbalimbali nchini ili kuiwezesha nchi kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Sasa kupata habari kamili kwa undani zaidi wa hizi habari, hakikisha unapata nakala ya gazeti lako la Thecitizen siku ya leo.
Umetoka kumsikiliza mwandishi wa gazeti la Thecitizen John Namkwahe, na moja kwa moja tunamfuata mhariri msanifu wa gazeti la Mwananchi Lilian Timbuka, ambaye pia atatuambia wametuandalia nini kwenye gazeti la Mwananchi.
Asante Janet. Kwenye gazeti la Mwananchi leo tuna habari kubwa ambayo inazungumzia shilingi bilioni 12 za makosa ya barabarani namna zilivyozua mjadala. Lakini tuna habari ya pili ambayo inazungumzia Profesa Jay ambaye amefunga ndoa yake juzi Jumamosi. Ilihudhuriwa na watu wengi. Alikuwepo Mbowe, alikuwepo Lowassa, alikuwepo JD, alikuwepo Diamond. Lakini tuna habari nyingine ya tatu ambayo inamzungumzia Waziri Mkuu ambaye amesifia mtandao wa kazi za Aga Khan. Ni kazi gani hizo ambazo anazifanya Aga Khan? Sasa kwa habari zote hizi tatu kubwa ambazo ziko ukurasa wa mbele na habari nyingine nyingi ukiunganisha na habari za michezo, kwa mfano kama leo tunamzungumzia Rooney, amesharudi kwenye klabu yake ya zamani ya Everton. Lakini pia kuna habari ya mzungu wa Singida United, ameshaanza tambo zake kwenye ligi kuu ya msimu ujao, anazitambia Simba na Yanga. Atafanya nini? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi uweze kupata habari hizi zote ambazo zimechambuliwa kwa kina na kwa umakini zaidi.
Na kwa kumalizia, tunakwenda moja kwa moja hadi kwa mhariri msanifu wa gazeti la Mwanaspoti Joseph Damas, ambaye atatuambia wametuandalia nini kwenye gazeti lao la Mwanaspoti siku ya leo.
Katika gazeti letu la Mwanaspoti leo, wakati vuguvugu la usajili ikiendelea kupamba moto, klabu ya Simba imefanya mabadiliko makubwa katika benchi lake la ufundi. Imebadilisha baadhi ya makocha na imeingiza makocha wengine, lakini pia mpaka viongozi wengine kwenye benchi hilo. Klabu ya Yanga yenyewe imeendelea kufanya usajili wake wa kibabe kabisa na sasa imetangaza kumsainisha kipa namba 1 ambaye atakwenda kulinda milingoti pale Jangwani. Barani Ulaya mbio za usajili zinaendelea. Wayne Rooney amerejea rasmi kwenye makazi yake ya zamani ya Goodison Park na ametambulishwa rasmi jana kuwa mchezaji wa Everton. Na kikubwa kwa mashabiki wa soka nchini watarajie huenda akawa miongoni mwa wachezaji wa Everton watakaotua nchini katika mchezo kati ya Gor Mahia na Everton. Katika hayo na mengine mengi, hakikisha unapata nakala yako Mwanaspoti leo.
Mpaka hapo hatuna la ziada kwa siku ya leo. Mimi ni Janet Mesomapya, nimekuletea uchambuzi wa magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kwa habari kamili, habari zaidi kuhusiana na yaliyoandikwa kwenye magazeti haya, tafadhali pita kwenye mbao za magazeti upate nakala yako. Lakini pia usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook, lakini pamoja na tovuti zetu mbalimbali za Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Mpaka wakati mwingine, wiki njema.